Mwisho, nawashukuru sana wanahabari na naomba muendelee kutusupport, musupport mpira wenu pale ambapo mnaona tuna deserve kukosolewa kistaarabu. Unajua binadamu mtu akikosea, ukimkosoa kistaarabu anaelewa, lakini ukimkosoa kwa maana ya kutaka kujionyesha wewe unajua zaidi na kutaka kumdhalilisha, hamna mtu atakayekubali. Endeleeni kutukosoa na kalamu na midomo, lakini pale tunapofanya vizuri mseme, pale tunapofanya vizuri mseme. Maana kuna watu hawajawahi kusema jambo positive la Yanga, hawezi andiki chochote kuhusu positive cha Yanga. Juzi nilikuwa naona kuna mchezaji anasema, mchezaji wetu mmoja kaonyesha alama ya kidole kwa mchezaji wa timu pinzani, sijui kwa refa au kwa mchezaji, na anaiomba mamlaka zimfungie yule mchezaji. Kosa la mauaji lazima liwe na muuaji na aliyeuliwa. Kosa la wizi lazima liwe na aliyeiba na aliyeibiwa. Unatafuta kiclip cha ujanja ujanja, unasema alikuwa anamuonyesha mchezaji mwingine kidole au kocha au refa. Huyo mchezaji yuko wapi? Huyo refa yuko wapi? Hakuna kosa ambalo unalisema tu kwamba kama alikuwa anakuna. Kwa mfano mimi watu wote mnaonijua, nakwambieni kweli, mimi kwa mfano, mimi kama ukinichunguza, hii ni pozi yangu toka udogo wangu, nitashika hivi au nikivurugwa kabisa na yes. Kuna mtu mwingine, binadamu mwingine anavunja vidole tu kila wakati. Kwa mwingine afanya hivi. Ah, wewe mtu kafanya hivi. Ah, tuonyeshe basi alomfanyia. Ndio kosa la mauaji, lazima kuwe na aliyeua na aliyeuawa. Tuonyeshe waliouawa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa fitna fitna. Alafu the next day hapo nyuma tuliona kuna mchezaji wetu kapigwa ngumi mechi ya Simba na Yanga, hakuweka. Tuliona kuna mchezaji wa Makolo karuka kama Bruce Lee Shaolin Temple mechi ya biashara, hakuweka. Mchezaji aliyekuwa yeye anamsimamia kama ajenti wake kaonyesha washabiki wa Yanga, hakuweka. Wewe unapata wapi akili ya kimatopo? Tutakujibu tu sasa hivi, tutafyatua fyatua tu, hatuwezi kuacha ujinga ujinga. Jamani, mimi nimemaliza na washukuru wanahabari. Leo ni siku ya Ijumaa. Nasema yaumul Jumaa, Fasau ila dhikrillah wadharul bay. Yaumul Jumaa, Kwa hiyo hakuna maswali, asanteni na washukuru. Kama yapo mniulizeni.